Asalamu alaikum mtazamaji wa Mtwara Online TV, nikukaribishe sana kwenye Nanyenjemanga Nanyenje Pwani. Kama unavyoona leo tupo katika mandhari ya sokoni, na hili ni soko letu kubwa lile la zamani, ambapo kwa sasa watu wengi wamehamia kule soko Chuno, lakini bado soko hili linaendelea kutumika na wafanyabiashara tunao hapa. Na leo kwenye Nanyenjemanga, mada yetu kubwa tutakayozungumzia leo ni kuhusiana na mtazamo wa kina baba wakiwa wanalalamika kwamba kina mama wanahitaji wawape chochote kitu kama vile ambavyo wao huwa wanatoa, au tunaweza kusema kuhonga. Kina baba wanalalamika kwamba kina mama wamekuwa ni wachinyaji. Ukisikia kuchinya maana yake ni yule mtu ambaye ni mgumu kutoa kitu chake kumpa mwenzie. Sasa leo nitazungumza na kina mama zangu hapa sokoni, wao kwa upande wao waweze kutuambia kwa mtazamo wao wanalizungumziaje hili kupitia Nanyenjemanga Nanyenje Pwani. Upo na mimi Mwananyenjemanga wako Amina Ali, karibu sana. Karibu sana mama.
Asante. Kwa jina naitwa Zubeda Makame Melanzi. Nipo hapa soko kuu Mtwara. Wanasema kwa kina baba sisi tunachinya, sio tunachinya, lakini sio kweli, sisi hatuchinyi. Endapo kama wale wanatoa hela kutupa sisi na sisi tutatoa hela kwa wao, lakini kama wao hela zao wanafisha, je, sisi tutawaoneshaje hela zetu? Maana ni kweli maisha kusaidiana. Ina maana kusaidiana kwake ni hivi, kama yeye ananinyima na mimi siwezi kumpa cha kwangu.
Kwa hiyo wasilalamike kwamba nyinyi ni wachinyaji wakati na wao wenyewe ni wachinyaji pia.
Hawatoi pesa.
Sasa ni kipi unaweza kuwaambia sasa hao wanaolalamika kwamba kina mama mnachinya?
Aha, nachoweza kuwaambia zaidi wajitambue zaidi. Wao wakitoa kutupa sisi hela na sisi tutatoa kuwapa wao. Ila kama wao hawatoi pesa kutupa sisi na sisi hatutatoa pesa kuwapa wao.
Kwa hiyo unachowaambia ni kwamba ukitoa utapewa.
Ukitoa utapewa, usipotoa basi na wenzako hawezi kukupa.
Asante sana.
Haya, asante.
Na mtazamaji wa Nanyenjemanga, bado hatujamaliza, usiondoke, bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya kina mama zetu ambao ni wafanyabiashara hapa soko kuu Mtwara mjini. Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, lakini pia mtazamaji wetu wa Nanyenjemanga Nanyenje Pwani, bado nipo hapa soko kuu naendelea kuzungumza na mama zangu kuhusiana na mada yetu ya leo, ambao kina baba wao wanadai kina mama ni na machinya au ni wachinyaji, wamekuwa wagumu kuwapa chochote kitu. Mama, karibu sana.
Haya, asante, nashukuru. Naitwa Amina Kahawa. Nipo hapa soko kubwa Mkunguni. Changamoto kubwa, watoto wa kiume hawafanyi kazi. Wanategemea wanawake. Mwanamke uhangaike, hapo mwanamume amekaa nyumbani anaanza kufagia mara apike chakula nini, yani ajifanye sema kujishughulisha kazi za nyumbani kuto kuweza kazi za mtaani. Kwa hiyo hata sisi tunashindwa jinsi kuwasaidia wale wanaume. Tutawasaidia vipi? Na fiali wale hawafanyi kazi. Hata kama mimi nitaona hasara kuchukua hela yangu nikamkabidhi yeye, anunue kitu chochote kile, au nichukue. Kwa mfano yeye, kwa mfano kama alikuwa ananisaidia mimi, na mimi naweza kumsaidia. Kama yeye hawezi kunisaidia mimi, mimi siwezi kumsaidia. Kutegemea soma yeye hana mchanganuo wa maisha. Wewe unatoka asubuhi unamwacha mwanamume kitandani amelala. Huyo mwanamume huyo Somalio. Anataka kulelewa. Kwa hiyo mwanamume akulelewa sasa hivi hamna. Tunataka mwanamume aliyekuwa anachangamka, aliyekuwa na changamoto. Kwa maana yeye akishapata anakuja navyo nyumbani, na mimi nikitoka navyo huku nakuwa na nguvu ya kutoka navyo huku kwenda navyo huko kwake. Lakini sasa mimi nitoke mimi nimpe yeye, afu usiku ananitamani. Mama funua vitu hivyo tule. Swala kama hilo alipo dunia leo hii. Kwa hiyo tukihangaika wote, hata mimi nitakuwa na nguvu ya kufunua nguo kumsaidia yeye, vinginevyo mimi siwezi kumgaia usiku. Nguvu inatoka wapi? Na vile mimi nimeshachoka, nimetoka huko nimeshachoka. Na kama yeye analeta, mimi namsaidia. Maisha mengine yanaenda.
Sio kweli ule usemi kwamba wakina mama siku hizi mnapenda ving'asi?
Hatupendi, ila sasa wao ndio wanaipenda kwa Mario. Wanapenda sana kulelewa. Wewe unatoka nyumbani, unatoka kazini umechoka, eti mama funua tulale, hakuna hiyo sasa hivi. Mwisho wake yeye atafanyishwa kazi na kula hali.
Asiyefanya kazi na asiye.
Na asiyefanya kazi hali.
Sasa kipi ambacho unaweza kuwashauri au kina baba ambao wamezoea hayo mazingira?
Wafanya mwisho wake watakuwa kama nani? Watakuwa kama kilidi.
Asante sana.
Mimi nashukuru sana. Naambia tu wawe na changamoto kina baba ili maisha yaende, hata watoto watatusaidia. Ila sasa hivi kila kitu sisi wanawake, watoto shuleni si wanawake, watoto kila kinachotakiwa kula nyumbani sisi wanawake. Waende watuwekee huruma.
Wapo wenzao wanafanya hivyo, kwani hawalani hawaangalii? Wajifunze kwa wenzao wanaokuja kununua nyanya kila siku na vitunguu. Ndio anakuja kila siku na kuangalia wewe tu, kila siku anakuangalia wewe.
Kwa vile unauza sokoni basi
Kwa mimi nakuja sokoni kurudi na shilingi 5,000 basi anaitaka.
haiwezekani.
Hatutaki kwa lea, tumechoka kwa lea kina baba. Walale tu.
Mtazamaji wa Nanjemanga na Nje Pwani, kama unavyozisikia hekaheka za mama zangu hapa sokoni, wao wanakwambia hawataki kulea malio saizi. Baba afanye kazi, mama naye afanye, ili kusiwepo na malalamiko yale kwamba huyu bwana nina machinya au huyu mama nina machinya. Mimi bado sijamaliza, naendelea kupiga stori na watu wangu wa nguvu hapa soko kuu Mtwara. Kama nilivyokuambia, bado nipo soko kubwa hapa, naendelea kuzungumza na wadau wangu, na mada yetu kubwa ya leo ni ile ile kwamba kina baba wao wanalalamika, kina mama wamekuwa wagumu kuwapatia chochote kitu. Kaka, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Martin Kiloputa, mfanyabiashara wa soko kuu la Mkunguni wa viungo vidogo vidogo. Ni kweli kwamba wanamama ni changamoto sana tunavyoishi naye majumbani. Wanachohitaji wao, mi pesa yangu naitafuta mimi, hiyo ya wote ndani ya nyumba tuifanyie malengo, lakini pesa anayotafuta yeye ni ya peke yake, kwamba hata pia kwamba hata kitu kidogo cha shilingi 100 ndani ya nyumba ataniomba mimi ninunue, kwa sababu kwamba ukimuuliza kwamba pesa yako hiyo vipi, mbona umpokea hela mwezi huo, anakujibu kwamba mimi hela hii ni ya kwangu peke yangu, wewe si baba mwenye nyumba wa ndani. Wanataka nitoe mimi kwa sababu mimi ndo baba mwenye nyumba wa ndani, hawataki kusaidiana kujenga maisha. Maana pia kwamba hiyo pesa unaomwachia asubuhi, kwamba mfano kwamba umemwachia 3,000 au 5,000, yeye pesa hiyo hiyo anaibagua aenda kuchezea mchezo bila kufahamu. Atachezea mchezo, atachezea siku ya kupokea mchezo wake yule, akipokea ile hela wewe akushirikishi kwenye pesa ile. Nimepata hii pesa nilikuwa nacheza mchezo. Hapana, ile pesa inakuwa tena yake peke yake. Wakati mchezo wenyewe alikuwa anacheza anabana bajeti, pesa yangu mimi nitakayompa, tunakula vitu tofauti ndani ya nyumba.
Ila wanase, kumbe na nyie hizo hela mnakuaga mnazitamani za kina mama.
Tunazitumia kwa sababu tupo pamoja, yani ndani ya nyumba bidi tusaidiane kwa sababu wote pale tupo kitu hiki kimoja. Kwa maana anachokitafuta mimi ndo chake na pia anachotafuta yeye bidi kiwe changu, lakini cha kushangaza kwa anachokitafuta mimi cha wote, anachotafuta yeye cha peke yake ndani ya nyumba. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa hiyo nawaomba na mama, kila mnachotaka kukifanya ndani ya nyumba mshirikishe kwanza baba, afahamu mume wako, akishafahamu mjenge. Kama akikubaliana swala hilo sawa, hata siku yote inapotokea tatizo hilo muwe mume anajua amekubaliana, amelipokea ile swala, kuliko mwanaume siku anashangaa watu tu kujaa tu vipi, wanasema kuna vyombo sio aliandikisha sijui godoro sio aliandikisha nini kwamba angefeli ije kuchukuliwa. Na godoro hajatafuta yeye, godoro kalikaja kalikuta ndani ya nyumba.
Asante sana.
Haya, nashukuru.
Na mdau wa Nanjemanga na Nje Pwani, hayo ndio yalikuwa maoni ya kaka zetu pamoja na mama zetu hapa soko kuu Mtwara. Bila shaka umeweza kuyasikia kwa umakini kabisa. Kaka yeye kwa kumalizia kabisa kwamba kina mama, acheni ubinafsi, muwashirikishe pia na wao kwenye mambo yenu mnayoyafanya, sio tu kuwalalamikieni kwamba nyinyi ni namachinya, watu ambao ni wabaili, hamwezi kuwapatia hata kiubuyu mnaporudi sokoni, lakini pia hamuwashirikishi kwenye mambo yenu. Mwisho wa siku nadaiwa vikoba au michezo, watu wanakuja wanasomba vyombo, na ukiangalia kitanda chake chenyewe ni yeye mwenyewe amenunua. Na mimi sina la ziada hadi hapo wakati mwingine tena. Ulikuwa na mimi Mwananjemanga wako Amina Ali, bila kusahau hii ni Nanjemanga na Nje Pwani, moja kwa moja kutoka Mtwara Online TV. Chao.